Ehe.
Kuna ngoma ya Size 8.
Uh-huh.
Nipo nimetoka juzi kasema ni mimi niliandika hii song. Oh Yahweh na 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 leo.
Hiyo ni nyimbo ya gospel. Wewe sai zetu namfahamu ni msanii, ni pastor.
Ni msanii wa gospel, ni pastor.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hata sasa na split amicably, like in terms of we're going independent for our next project.
Mnapatanaga wapi? Aha.
But artists right now don't need to be signed to labels to be successful. Wasanii mazee, kuweni independent. Kuna msanii kutoka ni msanii atatoka anyway. I cannot expect Bensoul and Nviiri to be under the Sol Generation for the longest time. So kama ni book kama agent ama promoter, hawezi ni book ya same room na wife yangu.
Aha.
Sitaki kulala naye same room hiyo siku, nataka
Wow. Sasa hivi umekuwa katika ndoa ni kama miaka 2, right?
miwili.
How is it?
Iko tu.
May I have attention, attention, please?
Asante sana, asante sana mazee Tuva na Seli. Thank you for having me mazee.
Karibu.
Always a pleasure.
All blessings mazee, all blessings.
How has it been for you?
Mimi nimekuwa sawa. Nimekuwa kama kawa napika tu.
Yeah.
Nikiandaa nikiserve, nikiandaa nikiserve.
Good things.
Fast food.
Aha. How has it been katika upande wa solo career yako?
Solo career yangu mazee imepeak mazee. Mpaka nashangaa kama nitarudi group.
Allah.
Lakini iko fiti, iko fiti mazee.
Allah.
Solo career ni ngumu, imenifundisha mambo about myself ambayo sikuwa naelewa yani.
Mfano?
Mhm.
Unajua kwa group unasimamiwa na vijana wangu wanasimamia mara nyingi sana. Lakini so lazima I stand for myself, lazima kila saa nitokee yani, unajua.
We mwenyewe.
So kuna wakati mwingine pia yani vibe yangu iko chini, unapata vibe ya Savara iko juu.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
So kwa solo career lazima kila siku vibe yako iko juu.
Hakuna otherwise.
Hakuna otherwise man, you have to show up for yourself.
One man army. Aha.
Na imeni teach that about myself. Yani imeni teach mara nyingi sikuwa na
Aha.
To be ready.
show up for myself. Ni maboy wangu walikuwa nani?
Aha.
Lakini nimelearn pia.
Wana cover up.
But nashindwa, how is it possible kumanage kuwa kwa group na upige bado kazi zako solo? Au feel kama sometime ideas zingine ambazo unaweza zifanya mwenyewe unaweza kukuta kwamba zinavuja na ukazikuta ukaziweka kule.
Ni ukweli wakati mwingine hata nikiandika song na feel hii song ni better for Sauti Sol than for BN.
Does it occur? Yeah.
Oh.
Na wakati huo napeleka tu kwa group direct.
Yeah.
Alafu pia kitu ambacho sifanya ni siwe na writing camp. So nikienda writing camp ya Sauti Sol, kwa kambi ya Sauti Sol, mambo ambayo yameandikwa hapo ni ya Sauti Sol. Nikienda kambi ya BN, mambo yameandikwa hapo ni mambo ya BN.
Ah. Ukisema kuandikwa unamaanisha na
Yaani songwriters, nikienda writing camp nimeenda hapo songwriters, nimeenda producers.
Aha.
Tunaenda kama Naivasha hivi, tunakaa one week tunaandika tu muziki.
Aha.
So wakati huo yani nikifanya mambo ya Sauti Sol, hiyo camp ikiwa Sauti Sol, hiyo ni songs za Sauti Sol.
Eh. Aha.
Nikifanya hivyo for myself, nikienda kama Diani hivi na producer na tunaandika, hiyo ni vibe ya BN, haya ni mambo ya BN.
Aha. Ah. Wewe pia ni songwriter mzuri sana.
Asante.
Ni kitu ambacho kinaridhisha sana. But unahusisha pia other songwriters katika uandishi wa nyimbo zako?
Kabisa mazee, nahusisha kina Bensoul. Na kuna vijana ambao wametokea wa deadly hata kuniliko mazee.
Aha.
Unajua muziki like any career, the young generation always knows. The young generation ndio wenye wanaongoza, wanatuambia kwenye tunaenda.
Kweli. Ndio.
So always mujishirikisha na wasanii wengine, naandika nao.
Aha. Aha.
Wasanii wakati mwingine wanani challenge pia, wananiandikia, wananiambia imba hivi.
Mm.
Ah.
Unajua. So hakuna mtu ambaye anajua kila kitu.
Very true. Kama kwa mfano nani ambaye unakuwa naye karibu sana wakati ambapo unaandika nyimbo zako?
Mimi nyimbo zangu nyingi sana niko na Bensoul, Nviiri.
Ah.
Hao vijana wangu wane wameshikilia sana hapo. Alafu pia kuna kijana ambaye anaitwa Uwaya.
Eh.
Kuna kikundi kinaitwa Watendawili.
Aha.
Tafadhali Tuva, tafadhali Watendawili ni wanoma sana.
Aha.
Uh-huh.
Yaani ukipata nafasi hivi hata wacheze tu, watablow.
Aha. Aha.
Wako na ngoma mpya ambayo inaitwa Drill Rumba, na wako na ngoma nyingine inaitwa For Real.
Watendawili. Aha.
Kwanza hiyo For Real mazee, ai mademu wanaipenda
For real.
So
sana.
Okay.
unachagua for real.
For Real.
All right, sawa.
Okay.
Hizo ni ngoma ambazo tutaziweka kwenye playlist.
Right.
Tafadhali mazee, yani beba vijana Watendawili.
Watendawili. Tutawashika mkono.
Na niko na magang, niko na gang.
Okay, katika uandishi.
Katika waandishi.
Wasanii ambao wewe umewaandikia nyimbo. Ni kama nyimbo gani hivi?
Wow, ni nyingi. Nianzie wapi? Kuna bado za kina Bensoul na kina Nviiri ambao wamenishirikisha kwa uandishi, kama ile nyimbo ya Bensoul ya Nairobi, verse ya pili ni mimi niliandika,
Mhm. Mhm.
Aha.
kama wimbo ya Nviiri Pombe Sigara, kuna maneno hapo ambayo ni BN ameandika.
Oh.
Mhm.
Eh.
Album ya Savara tuko ndani hapo katika uandishi. Album ya Chimano nimeandika, album ya Polycarp nimeandika.
Ah.
Nje ya Sauti Sol pia nimeandikia wasanii mbalimbali international.
Kama.
Mimi kuna Tiwa, Kuna wow, nimechu blackout. Germany kuna wasanii naandikia.
Ah.
Kuna msanii mwingine Germany udem anaitwangaje? Anaitwa Ina. Na namwandikianga sometimes. Hapa na pale tu, hapa kule, hapa kule.
Okay. Kwa wasanii wa Kenya mbali na nje ya Sauti Sol na Sol Generation.
Nje ya Soul Generation. Imekuwa ni muda niliandikia Radio kitambo. Imekuwa ni muda sana yani kabla niandikie msanii mwingine ambao si wa Sol Generation.
Daddy Owen ngoma gani?
Hey, hii ngoma ilikuwa inaendaje hiyo? Mungu Baba na Mungu yupo, yupo popote nilipo.
Ha? Ah. Ah. Na Tiwa Savage?
Na pia kuna ngoma ya Size 8.
Ipi?
Nimeona imetoka juzi ikasema, ni mimi niliandika hii song. Oh Yahweh, na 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 leo.
Ah.
Oh Yahweh, kesho na milele. Na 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 na.
Ala.
Hiyo pia ni mimi niliandika.
Sasa ngoja. Hiyo ni nyimbo ya gospel. Wewe Size 8 tunamfahamu ni msanii, ni pastor.
Ni msanii wa gospel.
Yeah.
Ni pastor.
Unaelewa?
Yeah.
Mnapatanaga wapi?
Ah, unajua Size 8 kwanza amekuwa best yangu for so many years.
Long before.
Long before maze. So Size 8 alikuwa best yangu hizi tukufanya Safaricom Live naye bado akiwa anaimba nyimbo za dunia.
Secular.
Yeah.
Tulikuwa mabeste sana tangu hiyo time. Always mazee amekuwa Size 8, unajua her career anakuanga in control.
Yes, true.
Like she's very aggressive.
Very.
Amenifundisha mambo mengi about myself pia, yani about luku.
Ah. Ah.
Mimi nikianza usanii sikuwa najua hata kudrive.
Yeah.
Sikuwa najua kudrive. Nilipata my first car kama sijui kudrive. Lakini hiyo gari hata sikuwa niinunue. Nilikuwa tu napanda matatu bado. Size 8 akanikalisha chini akaniambia, "We bana, we ni msanii mkubwa, uko na ngoma kwa redio, nunua gari."
Eh.
Mazee. Linet ni mtu, Linet. Size
Yeah.
Yeah, Linet.
8 ni mtu wangu wa karibu. Acha nisitoe jina ya ID.
Eh.
Eh.
Lakini Size 8 ni mtu wangu wa karibu sana.
Ah.
Nimeandika a couple of songs na Size 8.
Ah, so mnapatana studio, anakuita na kupigia mwenyewe anakuambia Bien, nataka unisaidie.
Njoo.
Mara nyingi tu ananicall tu ananiambia niaje, na meet na yeye na Mo na sister yake hapo.
Eh. Eh.
Eh.
Amekeep na the family pia.
Very close.
That's good. That's amazing. Eh, Bien mazee, Bien.
Interesting.
Mbwembwe naye aliandika.
Mbwembwe.
Eh.
Mbwembwe ni mimi na Bensoul na Aaron Rimbui.
Mlikaa chini mkatengeneza idea Mbwembwe.
Aaron alituambia mimi na Bensoul yeye angependa nyimbo ambayo ina sound kama era ya yeye ali grow up, which is the 80s.
Mm.
Hizo vitu yani, unajua hizo vibe. So nikakalia na Bensoul hapo uandishi mbio mbio.
Eh.
Tukaipika na ikaiva.
Okay. So ile inspiration ya hii Mbwembwe ilitokana na nini? Ni kwamba ndio ni hizo ngoma. Kuna labda ngoma ambayo mlisikiza mkasema hebu tupite na hii njia.
Pick, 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 pick.
Si sema kuna Mbwembwe ime-inspire na the rumba sound all together.
Okay.
Unajua kusikiza kina Franco, kina Madilu, kina Josky. Mimi nikisikiza hizo, budangu akicheza hizo mangoma kwa keja kitambo. Ilikuwa zimeniboy your time, lakini saa hii yani nikiandika ni kama niko na cheat code ya rumba yani zinatoka tu.
Zenyewe. Kundi sasa hivi kundi liko na utaratibu tofauti kwa upande wa usimamizi na uongozi.
Aha.
How is it like? Sasa hivi naona kama kuna utaratibu hata pia katika kuachia kazi.
Actually tu hapana, ni kenye ilikuwa imehappen, tulikuwa tumemaliza contract yetu na Universal.
Aha.
Na after kumaliza hiyo contract, ilikuwa either tufanye ingine ama tucancel hiyo contract, tukose kuiterminate.
Aha. Aha.
Na tukaona ikiwa wise tukose kufanya another term now na tuende tu independent again.
Aha.
So saa hii actually tumerecord album nyingine tu ya Sauti Sol as independent artists, lakini tutafanya licensing and distribution sasa from major labels.
Oh, independent. Ah. Ah.
Lakini sasa hii tuna release all our music under Sol Generation.
Watu huwa wanatafuta sana kusimamiwa. Inakuwaje nyinyi mnataka kujisimamia wenyewe, kufanya kazi wenyewe wenyewe? Inamaanisha kuna changamoto au?
I think after kuwork na Universal nikarealize kitu moja. Hiyo kwenda international haiko kwa ule msi una work na yeye, iko kwa kichwa yako.
Aha. Aha.
Hiyo kitu iko kwa mind yako. So kisanii lazima uko first of all umejielevate na umejipeleka hapo.
Aha. Aha.
I think na sisi tulikuwa hapo already mentally, na tulikuwa na the music pia kuback that tuko in that state. Si feel ni kama Universal much as umework nao na imekuwa poa, si sema ati nime have a bad relationship and a bad experience na Universal, si imekuwa fiti. Hata sasa na split amicably, like in terms of we're going independent for our next project.
Aha.
But naweza sema tu hizo vitu wenye tuliget Universal naweza ziget bado kama tuko independent hapa hivi as Sauti Sol.
Ah.
As in, artists right now don't need to be signed to labels to be successful. Wasanii mazee, kuweni independent. Kuna all these tools kunazo internet, kuna social media, Kuna streaming platforms na DistroKid unaweza jidistributia muziki yako.
Aha.
So the beauty of being an independent artist saa hii ni at least uko na the tools. Kitambo uko na the tools.
Aha.
Kitambo kama uko kwa major labels, haupati access to radio, haupati access to anything else.
Aha. Aha. Yes.
Lakini saa hii una blow tu.
Aha. Bora una kazi.
Bora una kazi na ni kazi kubwa na kuna mafans wako pia.
Aha.
The most important thing is to cultivate a fan base.
Aha.
Na hiyo ni kitu moja nasema Sauti Sol imefanya over the years.
Aha.
Tuko na steady fan base across the world mazee, yani wanatusupport.
Aha.
Tulienda tour Europe a couple months ago, ilikuwa mad successful.
Aha.
Na yani mpaka ikatupatia nguvu ya kurekodi album nyingine.
Aha. Kwa hivyo unaweza sema tu kwamba hata kama mlikuwa chini ya Universal, vitu ambavyo mmeweza kuvifanikisha pale bado mngeweza kuvifanikisha mkiwa wenyewe.
Exactly. Na bado kama msanii tu, hata ukisainiwa na Universal lazima bado upige hiyo kazi.
Aha.
They can't work for you, you have to do the work.
Were they giving you maybe strategy ya kuachia ngoma, ama labda kuna wakati mnataka kutoa ngoma lakini wanasema bado, ama nyinyi ndio mlikuwa mnaamua tunataka kutoa wakati huu?
I think ni sisi tulikuwa tunaamua, lakini ilikuwa very straightforward because ilikuwa an album.
Mm.
So as in about the album, it's just that. Sometimes nili feel like kuna opportunities zingine maybe wange push for us to get zenye hawako push.
Mm. Aha.
Lakini I can't stay there crying about that the whole time.
Aha.
Yeah, lazima tuendelee tu.
Aha. Umezungumza kuhusiana na wasanii, umetoa kama ushauri kwamba wasanii sasa hivi as long as wako na tools waweza kuzitumia tools zao na muziki wao kuweza kujisogeza. Tukivuka boda tu upande wa pili kule, Harmonize juzi alijitoa kwenye WCB na akaenda kuanzisha lebo yake mwenyewe. In your thought, oh, sasa oh, kuna do you think kwa upande wako, what would you say about ile move ambao Rayvanny alichukua kuamua bana sasa hivi wacha nitoke?
Konde Gang is for everybody.
Ukiangalia yeye alitoka kwa kutangaza, lakini Harmonize alitoka kidogo kiugomvi ugomvi.
Yeah. Oh.
What is your take on that?
I think msanii kutoka ni msanii atatoka anyway.
Mm.
I cannot expect Bensoul and Nviiri to be under Sol Generation for the longest time.
Mm. Mm.
I think after 5 years my work is done.
Mm.
Na ukiangalia hizo relationships kama Harmonize na Rayvanny, zote zinafika tamati around the fifth year.
Mm. Mm.
To mean that by year 5 msanii wako ashakuwa a made man. So lazima umake systems legally za kurecoup your investment and ndo contract yake iishe ama itaisha vibaya.
Kweli. Aha. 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 Kweli.
Unajua?
Eh.
Na si sitaka kuhold msanii ama kusema tu msanii sasa hizi achia ngoma juu, hapana.
Aha.
Ni kitu pia umebuild for 5 years. So I think the way Rayvanny did was very amicable and nice.
Mhm.
I also feel like Diamond is an investor in Rayvanny's business, which makes sense because, for example, Bensoul akitoka Sol Generation, asiende afungue label alafu aanze kumake mistakes zenye mimi nilimake.
Mhm. Aha. Mm. Aha. Anakuwa amelearn sasa.
Sol Generation, so inafaa always that the next generation inapeleka the culture forward.
Aha.
So ukiona hata Rayvanny hajaanzia kwenye Diamond alianzia.
Aha.
Na hiyo ndio the most important thing. We have a lot to learn from these guys.
Okay.
Yeah.
Tukija kwa Bensoul, tukija kwa kina Nviiri, na Sol Generation kwa ujumla, ina operate vipi Sol Generation kama Sol Generation? Wasanii ambao wako wana mkataba wa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
So after those 5 years, sasa hivi wamebakisha miaka mingapi? Kwa
Wamebakisha moja ama miwili, 2 years.
will you let Bensoul move on?
Of course. My work is done.
Ama utamwambia ongeza bana?
As a parent, hapo, being a record label owner is my first attempt at parenting.
Aha.
Unajua, na nishamkuza kisanii, mshamtambua.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo msupport. Kitu ambacho naweza mwambia ni asiende kufungua record label immediately. Ajijenge kwanza mazee. Unajua, apate footing yake kwa industry, he gets his money right, he gets his contracts right, and then moving forward afungue record label maybe kama ako more established.
Aha. Aha.
Lakini si feel ati watoke alafu afungue record label.
Ah, haitapendeza. So washaonyesha interest kwamba tunataka kujitoa nje ya Sol Generation.
I mean, hawajaonyesha interest.
Mm.
To be very honest, yenyewe Bensoul na Nviiri ni the hardest working and easiest to work with.
Mm. Mm.
They haven't shown interest that they want to leave.
Mm.
Of course, we have our challenges as a record label.
Mm. Mm.
We're coming out of a recession right now. Right now things are great though.
Yeah. Yeah.
These boys are booked kila weekend. Hata mimi mwenyewe siwaoni.
Wow.
Unacheki? Lakini muda ukifika watoke, watatoka tu. Na ni kazi ya Sol Generation pia kuanza kukuza wengine, ku make sure that we always have a rotation of artists in the room.
So are you doing that? Are you mshaanza kutafuta
100% niko na wasanii wengine ambao tayari nishaanza kukuza. Kuna mademo wana come through this year.
Sol Generation bado? Amazing.
Hatuachi, hatuachi.
Na wewe sasa kama BN uko chini ya management.
No. Mimi niko chini ya management ya Sol Generation sahi.
Mhm.
Lakini by the actually wife yangu anani manage kwa the day to day stuff yenye nafanya.
Aha. So manager wako ni mke wako.
Ndio.
Wow.
And she's doing an amazing job. Like, she's an amazing manager of music matters and entertainment matters.
Aha.
Her mind is in the right place.
Yaani ngoja, ukiwa unamanajiwa na mpenzi wako, mambo yanasogea vizuri.
Inasogea vizuri. I mean, of course kuna challenges.
Na je, ukileta ma feelings?
Mazee, ma feelings ziko all over the place.
Frictions, eh?
Lakini hey, mazee, ni hard in the beginning. Lakini I think pia sisi tuko na transparency. Second, pia tuko na life coach na counseling session ya kuongea, mazee kwa job, mimi nikipiga job, mimi sikupenda venye uliniongelesha ile siku.
Ah.
Na mimi niko hapo kazi. Mimi sitaki hizo ma feelings wanaleta kwa kazi. Unajua hizo vitu, yani we talk it out in a counseling session.
Vina leta. Aha.
Alafu inakuwa tu poa, inaendelea.
Mke wake mpendwa, Chiki anamsaidia sana. Kidogo kuna wale ambao wanasema mimi mpenzi wangu anisimamie kazi kama ambao hazioani. Bro, unajua yaani kwamba mke wako ndio anasimamia mambo yako wewe.
Sema. Tupo, unajua how many successful artists in the world are managed by their spouses? Wizkid anamanagiwa na nani? Wife yake. Burna Boy anamanagiwa na nani?
Mama yake.
Madhake na sister yake. At the end of the day, management ni job yenye ina involve trust at a very high level.
Aha.
So first of all, wife yangu hawezi niibia.
Aha. Kweli?
Unacheki?
Aha.
Second, beyond trust, pia kuna a certain element of management yenye mademu wako better than men are doing.
Aha. That's true.
Hata ukicheki wife yako unaweza mwachia saa moja jioni mkala nyama nyumbani.
Kweli?
Na mshibe na mlale na mwache.
Kweli.
So the thing about women is women are better managers than men. So mimi na trust wife yangu vimezesha.
Okay, kuna wakati labda mnaweza kuwa mmevurugana. Unajua inatokea katika kila mahusiano.
Maze.
Kuna ile kuvurugana kwamba labda hamja nyumbani mambo hayajakuwa sawa. Haiwezi ikaspill kwenye muziki.
Ina spill, lakini kuna tools za kudeal na hiyo stuff, man. Ina spill definitely.
How? Tufunze.
Transparency tu kuongea, we hii kitu umefanya hapa hivi haijanibamba. Maze. Ndio mnaisota hapo. I think pia kuwa transparent na kuwa open na kuongea about everything makes it very very easy.
Aha. Aha.
Alafu kuna boundaries pia.
Okay.
Mi siwezi, kama for example mi nikaa na perform niko na show, napakanga kwa hotel room yangu peke yangu.
Ndio.
Sitaki hata muziki hapo ndani. Unacheki mtu akatoa moment niko tu peke yangu ni soak tu na ni internalize hiyo show nitafanya nini. So kama ni book kama agent ama promoter, hawezi ni book ya same room na wife yangu.
Aha.
Sitaki kulala naye same room hiyo siku, nataka kwenda kujisikizia.
Really?
Si ndio?
Inatokea
Si ungebook ya manager wangu room?
ukienda show na yeye mke wako hakai kwenye chumba chako?
Hapana. Yeye anabukiwa room yake as a manager, mimi nabukiwa yangu kiji tu, nakaa hapo kwa room yangu, nafanya mambo yangu pia, najisikizia. Si promoter si angebook room ya manager? Ama angebook.
Lakini sikiza, huyu ni mpenzi wako jamani, hata amepata nafasi ya kwenda out of town.
Si ndio?
Hamna ile kwamba sasa basi hata tu bond pia kwenye.
Sana nilikuwa nakwambia boundaries ni una create spaces za kwenda out of town outside your work.
Okay.
So outside the work, si uenda out of town pamoja kufanya mambo yetu ya kimapenzi all the time.
Ndio. Okay.
Lakini ifika time ya job, nataka kuroll hivyo kijob.
Wow. Sasa hivi umekuwa katika ndoa ni kama miaka 2, right?
Miwili.
How is it?
Iko tu.
Mbona? Unajua hiyo
Ndoa iko tu mazee.
You too.
Ndoa ni kenye unasema, as in, siwezi sema ati ndoa ni inabamba too much. Na pia siwezi sema ati ndoa ni mbaya. Has it made me a better person? 100%. Do I regret doing it? I don't at all. Is my wife amazing? She's the best. She's amazing. Lakini ndoa iko tu.
kwa nini iko tu? Hiyo neno iko tu ina.
Juu ni life. Ni life. Unajua life ikikuhappenia, life inakuanga tu.
Ikikwambia nini kwani si ni choice?
Aje?
Unasemaje ikikuhapenia? Ikikuhapenia ni ile design ya kwamba
Life ikikuhappenia ile design yenye as you're living your life, even if you're single, uko tu. Ni hali ya life.
Wow. I said.
So marriage, a lot of people like to romanticize marriage and make it look like it's the world. Even sababu nilikwambia wife yangu ni marriage, ulikuwa in shock. Uko like, damn! Because wewe unaelewa the complexities zenye zinakam na hiyo stuff.
Yeah, na marriage.
Unacheki? Lakini at the end of the day tu, yani ni journey, ni kuimake it work. Kutakuwa na moments za ups, kuna moments za down.
Aha.
It's just making it work.
It's all about making it work.
Yeah.